Na kama ambavyo nimeongea hapo awali, nikuhakikishie tu kwamba Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli anawapenda Watanzania, na mara nyingi katika hotuba zake anaongea hili kwamba watendaji wangu ambao nimewateua, nendeni mkawasaidie wananchi kutatua kero zao, hasa wale wananchi wanyonge. Hili ameliongea sio mara moja, na mimi kama katibu mkuu wa Wizara ya Maji nimekuja kwa ajili ya kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais, na anayatoa kwenye hotuba zake za mara kwa mara, yapo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia yapo hata katika hotuba yake aliyoitoa wakati akilihutubia Bunge. Nimekuja leo, nimeanza ziara yangu kule Mkinga, nimekuja Tanga mjini na sasa hivi niko Muheza na baada hapa naelekea Pangani. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, mwezi huu wa 12 kabla hujaisha tutawaletea fedha. Tutaleta fedha Mamlaka ya Maji Tanga ambao ndio tumewakabidhi wasimamie kazi hizi za maboresho ya huduma ya maji katika wilaya hii ya Muheza. Na nimewaelekeza wakati nafika hapa tu nikaangalia kwa haraka haraka, nikamwambia muanze haya maji ambayo yamefika kwenye matenki kwanza muanze kuyasambaza. Kwa maana kwanza kulaza zile line zitakazokwenda katika majumba ya watu. Lakini la pili, mkarabati yale maeneo ambayo yanavuja maji. Tatu, hata matanki nilikuwa naangalia pia yana, tunasema kitu seepage, yanapitisha maji, pia muyawekee zile rapid hardening cement au waterproof cement, kwa maana ya kuyazuia ili yasiendelee kuvuja maji, ili maji hata hapa pia yasipotee. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, nikuhakikishie Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba Wizara ya Maji sio kikwazo. Nikiri tumechelewa, lakini nasema kawia, chelewa kawia ufike, tutafika muda sio mrefu.
Tuna miradi miwili, mradi wa kutoa maji Pongwe ambao una tanki kubwa la lita 700,000 kila pula, ndio huu, na mradi mpya ambao unaanza mwezi Januari nafikiri kama sikosei, nilisikia vizuri, wa kutoa maji Mto Pangani, ambapo Muheza ni miongoni mwa miji ya kwanza kati ya miji 28 itakayofaidika na mradi ule, na kwamba sisi Muheza tumetengewa jumla ya shilingi bilioni 40. Lakini najua mradi mkubwa kama huu ambao unatarajiwa kuanza, ambao kwetu utasaidia kata 21 kati ya kata 37 tulizonazo. Lakini huu unaweza kusaidia kwenye kata 6 kati ya kata hizo 37, hii ya Genge ambao matanki haya yapo ikiwamo. Kusema kweli, kinachosumbua hasa ni mfumo wa usambazaji wa haya maji ambayo yametoka Pongwe. Na jinsi ilivyo ni kwamba mfumo tulionao wa Muheza mjini hapa ulitengenezwa wakati Muheza ina takriban wakazi 8,000. Sasa hivi Muheza ina takriban wakazi 80,000 na mji umepanuka sana, kama ambavyo Mheshimiwa Diwani alikuwa anasema, kuna sehemu wakati mfumo ule unatengenezwa hazikuwapo na sasa hivi zipo, na ni wananchi wa Muheza pia wanastahili kupata maji haya. Kwa hivyo kama ambavyo nilikuwa nikikuomba na kuomba tena hadharani, ni kwamba tunaomba serikali tutolee fedha kutoka kwenye mfuko wa maji ili kuanza kutengeneza mfumo huu wa usambazaji, kukarabati ule uliokuwepo, lakini pia kuusambaza zaidi, kwa sababu Muheza imepanuka na ina wakazi wengi zaidi kuliko ilivyokuwa wakati mfumo ule unatengenezwa awali. Kwa hivyo najua ule mradi wa Pangani unaweza kuja kutusaidia sehemu kubwa, lakini kusubiri mradi ukamilike miaka miwili mitatu tena, mimi nitakuwa nimesema uongo kwa wanamuheza na watanila nyama, Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kupata maji mara moja kwa wiki, tena kwa masaa 4 tu, na sehemu nyingine wanapata mara moja kwa mwezi, na kuna sehemu hayatoki kabisa kwa sababu hata ule mfumo wa usambazaji haupo kabisa. Ni adha kubwa, Mheshimiwa.
Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuhakikisha fedha kwa ajili ya mtandao wa maji katika wilaya ya Muheza haswa hapa mjini kuwa zimepatikana, na sasa unatuambia Katibu Mkuu ziko ndani ya mikono yako. Nampongeza sana na tunamshukuru sana kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Muheza. Ni imani yangu kuwa kama ulivyoahidi, ndani ya kipindi kifupi sasa tunaenda kulitatua tatizo la maji. Nikuhakikishie Katibu Mkuu, hizo fedha wewe lete hata kesho, sisi tuko hapa, tutasimamia utekelezaji wake na usambazaji wake, ili yule mwananchi mnyonge aliyoko katika wilaya hii aweze kupata maji yaliyo safi na salama.